Sasa nasoma hiyo andiko msikie kama imetaja Wakristo. Yohana 3:36, soma tusikie. Yeye anaiongeza maneno ya Mungu kwa mdomo yake, anaongeza neno ambaye hakuna.
Kitabu cha
Soma hiyo.
Kitabu cha Yohana 3:39.
Na ni kawaida kwa sababu amesoma kwa Wayahudi na Wayahudi ndio walikuwa na tabia ya kuongeza maneno ya Mungu. Soma hiyo 3:36.
Tatu Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana 3:39 inasema, inasema mwalimu, amwaminie mwana,
36 inasemaje? 6 6 36 inasemaje? Andiko inasema tu, wala haikutaja Wakristo. Amwaminie mwana, amwaminie mwana.
amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Imesema Wakristo wana uzima wa milele.
Hapana, labda
Sasa mbona unaongeza my friend? Sasa mwana ni nani? Mwana ni mwana wa Maryam. Watu wangapi wanaamini mwana wa Maryam? Mkono juu.
mkono juu.
Sote tunaamini na hatujawahi kumwona. Sasa hiyo andiko simetupatia mpaka sisi uzima wa milele, na ni Biblia yako.
Mbona no kiungunite nitumanike.
Biblia yako inatupatia sisi uzima wa milele. Imetaja tu mwana, kisha akasoma Yohana 10:28.
Kwa nguthukuma mapa.
Soma hiyo.
Yohana 10:38 inasema,
Lakini Yohana 10:28 kuna contradiction.
Kitii nitumia kungunite.
Wewe sikiliza ndacha hapa. Akasema Yesu ndo mwenye kupeana uzima. Swali sasa, wewe Yesu una uwezo wa kupeana uzima wa milele kwa Wakristo?
Halo.
Tunamuuliza Yesu mwenyewe. Mathayo 20:20 uende 23.
Kitabu cha Mathayo 20:20.
Anasema wanasema Wakristo ati Yesu atawapatia uzima. Ikibaki 10 niambie. Ati Yesu atawapatia uzima wa milele.
Wapi?
Mimi siulizi Wakristo kwa sababu ni waongo. Mimi nitamuuliza Yesu mwenyewe. Waislamu nimuulize nisimuulize? Wewe Yesu tueleze, utawapatia hawa watu uzima wa milele? Soma hiyo 20:20 Mathayo.
Mathayo 20:20 nasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo
Ehe. Mama mmoja ana watoto, mmoja anaitwa Zebedayo, akafanyaje?
akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia
Akamwendea Yesu akampigia magoti, akasemaje?
na kumwomba neno.
Akamuomba neno moja, kama vile Wakristo wanasema wamepewa nini hiyo.
Akamwambia, wataka nini?
Akamwambiaje? Yesu akauliza, unataka nini? Endelea,
Inasema mwalimu, akamwambia,
endelea mwalimu. Ehe, akamwambiaje?
agiza kwamba hawa wanangu wawili
Yesu anaambiwa agiza hao wanangu wawili,
waketi mkono waketi wa zamani, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume
ehe, mmoja keti mkono wako wa kuume.
na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Endelea. Ehe. Yesu anaomba uzima wa milele, anaambiwa katika ufalme wa mbinguni basi kubali mmoja aketi huku na mwingine aketi huku pamoja na wewe. Endelea.
Yesu akajibu akasema,
Enda 23 sasa, akasemaje? Akasemaje?
hamjui mnaloliomba,
Yesu anawajibu wa Kristo, anawaambia nyinyi hamjui mnaloliomba.
hamjui mnaloliomba, hamjui mnaloliomba.
Endelea.
Mwalimu, samahani kidogo, imeniruka hiyo andiko. Samahani.
23 soma. Ehe, ehe.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakacho kunywa mimi?
20 na ngapi unasoma?
23 mwalimu, inasema akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini
Endelea. Ehe, ehe. Endelea. Lakini
kuketi mkono wangu wa kuume
kuketi mkono wangu wa kuume katika ufalme wa mbinguni na mkono wangu wa kushoto katika janna.
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, sina amri kuwapa,
Ati nini? Unaona, Yesu anasema sina amri kuwapa.
amri kuwapa.
Yesu hana amri ya kuwapatia Wakristo uzima wa milele. Yesu wakikulazimisha utaweza? 5:30 Yohana
Kitabu cha Yohana 5:30 nasema,
5:30. Sasa wakikulazimisha, wakikuforce uwapatie, utaweza? Soma hiyo
5:30 Yohana nasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
inasemaje? Unaona Yesu anasema mimi siwezi kufanya hiyo hiyo story siko. Yesu amewaruka futi 20. Sasa Yesu bado hawaridhiki, wanataka wapatie by force. Luka 23:37. Sasa anawafukuza Wakristo wote sasa. Soma hiyo
Luka 3:20 na ngapi mwalimu?
23:27.
Luka 23
Soma hiyo
23:37 inasema,
7. Sikiliza vile anawaruka Yesu sasa, anawaambiaje?
huku akisema, kama wewe ndiyo mfalme wa Yahudi, ujiokoe mwenyewe na juu Juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Ehe. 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 Naam. Endelea. Enda 37.
37.
Ehe.
Huku wakisema, kama wewe ndiye mwana wa mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe.
Ehe. Ehe. Unasoma andiko gani mwalimu?
Luka 23 23 37
Angi ngapi? 27, some hebu.
27 30
Luka 23:27.
23 30 inasema 23 27.
Luka 23:27, soma hiyo.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua
Ehe. Kama Wakristo wakamfuata Yesu. Ehe.
na kumwombeleza.
Ehe.
Yesu akawageukia akisema,
Yesu akawageukia Wakristo wote akasemaje?
enyi binti za Yerusalemu,
Enyi binti za Yerusalemu. Kwa sababu gani wanadai imani yao imetoka Yerusalemu? Enyi Wakristo ambaye imani yenu mnadai imetoka Yerusalemu, msinililie mimi, msikuje mkasema nitawapatia uzima wa milele.
msinililie mimi,
Endelea.
bali
Bali
jililieni nafsi zenu.
unaona, anasema mjipange. Sasa Wakristo mjipange, hiyo ashawaruka. Sasa mimi narudi, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, sijui nitakavyofanywa mimi wala nitakavyofanywa nyinyi. Kwanza mada si Nabii Muhammad. Hii kuleta maneno ya Nabii Muhammad maana yake alishindwa hoja, lakini mimi nitajibu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli alikuwa hajui. Je, alijulishwa? Qur'ani 4:113. Na baada ya kujulishwa, je, alipewa hiyo janna au hakupewa? Tutajibu zote mbili. Soma hiyo
Sura ya 4 aya yake 113 inasema, na kama siku haziko juu ya fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, bila shaka kundi moja katika hao wangelikusudia kukupoteza, na wangezipoteza ila nafsi zao, wala hataweza kukudhuru chochote.
113. Enda haraka haraka kama cherehani. Endelea. Endelea. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hikma na amekufundisha
Kabisa. Ehe. Naam. Sikiliza sasa wewe Ndacha, wewe mwenyekiti sikiliza. Na Mwenyezi Mungu amekufundisha.
uliokuwa huyajui.
Unaona, mtume amefundishwa aliyekuwa hayajui. Katika kufundishwa, je, alipewa hiyo janna? 25 aya 9 mpaka 10 Qur'ani, Suratul Furqan. Muhammad amepewa janna. Na Waislamu je, walipewa? Naam, pia walipewa. Ni Wakristo yenu mbona mpaka sasa haijafika?
25 9 inasema, tazama jinsi wanavyokupigia mifano
9, soma hiyo. Inasemaje? Tazama. Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, tazama jinsi wanavyokupigia mifano hawa Wakristo
isiyokuelekea,
isiyoendana na wewe. Endelea.
basi wamepotea wala hawataweza kushika njia iliyonyooka.
Unaona, Mungu anasema hawa washapotea, wanaosema wewe Muhammad huendi peponi. Endelea sasa.
Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Sasa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta baraka kweli kweli,
ambaye akitaka atakufanyia bora kuliko hivyo.
atakufanyia bora kuliko ile maisha ya duniani aliyokupa. Endelea.
Atakupa, atakupa, atakupa mabustani ya peponi, mabustani ya peponi, mabustani ya peponi yapitayo mito mbele yake.
Ati nini? Ehe. Ehe. Ati nini? Ehe. Ehe. Mbele yake. Unaona eh? Muhammad anaambiwa Mungu atakupa. Wewe unasema hakupewa. Tukusikize wewe, tusikize Mungu. Qur'ani pia imeeleza Waislamu pia wamepewa 43:68. Kisha mimi nirudi kwa Wakristo sasa nianze kukarabati maandiko yao sasa. Soma hiyo kwanza.
43:68 nasema,
Wewe sikiliza hapo. Enda haraka haraka.
enyi waja wangu,
Mungu kwanza anasifu Waislamu, anasema enyi waja wangu,
enyi waja wangu mlio wazuri,
enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Ehe. Ehe. Eh. Wale waliokuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini peponi,
Mungu anasema Waislamu ingieni peponi nyinyi.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Unaona sasa? Sasa hiyo ni Waislamu peponi. Je, Wakristo wanaweza onja harufu ya janna hata kidogo? Mungu anasema ni haramu kama kula nyama ya nguruwe Mkristo kuingia janna. 5:72 Qur'ani. Soma hiyo. Kisha utayarishe Qur'ani nyingine pia tusome.
5:72.
Soma hiyo.
Iko iko mwalimu, dawa iko iko, uji ni mengi leo ya kupika.
Soma hiyo. 5:72. Wakristo wanaodai Yesu ni Mungu, sikilizeni sasa, janna ni haramu kwenu, yaani ni kama bangi na polisi.
Inasema
Soma hiyo.
5:72 nasema bila shaka wamekufuru
Inasemaje? Kwanza Mungu anaanza ku identify title ya Wakristo. Bila shaka wamekufuru wale waliosema,
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
wale wanaodai Mwenyezi Mungu ni Yesu kama Ndacha na huyu.
na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli,
Unakotiwa kwanza maneno ya Yesu, anasema enyi wana wa Israeli. Hakusema Wakristo. Yesu hatambui Wakristo, anaongea na wana wa Israeli. Endelea.
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Enyi wana wa Israeli. Ehe. Unaona, endelea. Kama hao wanamshirikisha Mungu pamoja na Yesu,
hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
ati nini?
Hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo,
Unaona ni haramu Mkristo kuingia peponi.
na pahali pake patakuwa ni motoni.
Unaona sasa, moto tu. Mtume naye anasemaje? Soma hiyo Qur'ani sura ya 84 aya 22. Mtume Muhammad anasemaje? Yoyote yoyote awe Yahudi, soma hapo.
Nasema na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake,
Ehe. Mtume anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
hata naonisikia yeyote katika umma huu,
hatonisikia yeyote katika umma huu, awe ni Myahudi kama huyu sasa, au Mkristo kama huyu, kisha
Yahudi au Mkristo, kisha akafa bila kuniamini
akafa bila kumwamini Mtume Muhammad,
yale niliyokuja nayo,
akafa bila kuamini yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad, isipokuwa hawa Wakristo na Wayahudi.
isipokuwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni.
Wapi? Ati nini?
Atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni.
Wapi? Kumbe uko memba kule Jehannam, kisha unakuja kukaa hapa.
First class kwanza, first class.
Silimu sasa, silimu kwanza. Kisha Yesu Muhammad ashawaeleza hawa wanaenda motoni, na wewe unasemaje? Kwa kuwa wanaponya kwa jina lako, wanatoa pepo kwa jina lako, na wanatupigia kelele kila Jumamosi na Jumapili. Wewe sasa toa verdict. Muhammad tayari ashatoa yake, yako unasemaje? 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo yasema,
Mimi nakugonga vizuri, madevu una usiku kwa harusi hapa, hamna shida, stress tu hiyo. Silimu my friend. Ndacha kule anapigia email kanisa, piga email zote, lakini hapa haki itasimama tu. Soma hiyo 7:21.
7:21 kitabu cha Mathayo, si kila mtu
Sikiliza, Yesu anasema sio kila mtu.
aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea, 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 endelea.
Wengi
Sasa Yesu anasema wengi katika Wakristo, wengi watakuja kuenda kwa Yesu siku hiyo wakisema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Kila Jumamosi wanasema wanafanya unabii kwa jina la Yesu. Endelea.
Kwa jina lako kutoa pepo,
Kila siku wanasema pepo toka kwa jina la Yesu. Endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Kwa jina lako wanasema miujiza kwa jina la Yesu. Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema nitawaambia Wakristo wote wazi wazi bila kuficha.
sikuwajua nyinyi
Anasema I don't know you my friend. Yesu anasema sikuwajua nyinyi kamwe.
kamwe, ondokeni kwangu.
Yesu anawafukuza. Mkifukuzwa mnaenda wapi? Jehannam. Story imeisha. My friend, huko ndo mko na title. Tafadhali silimuni. Msiposilimu Jehannam ndo makazi yenu. Aya mwisho, Yesu hawa wafanye nini ndo wapate janna? Mathayo 18:3. Soma hiyo.
Mathayo 18:3 inasema, akasema, amin nawaambieni, msipoongoka
Ehe. Yesu anasema msipoongoka, yani msiposilimu
na kuwa kama vitoto,
na kuwa kama watoto, msiposilimu,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
haya mwezi ingia mpaka msilimu, mseme ashhadu an la ilaha illa or else jahannam as usual. Haya.
Aya, mashallah, mashallah, Ustadh ama Sheikh Anwar. Waislamu, takbir! Takbir! Nilisema huyu sheikh akisimama ni nyuki. Maandiko yote ametoa na hoja zote ametoa, hata uoga pale imeingia. Wamezima mtandao. Na hata sasa hivi hata kazi yenyewe haifanyi. Leo ukiingia katika live ya Ndacha haifanyi. Haifanyi bana Sheikh, si imezimwa bana, kwani uelewe wewe? Usiende sana bana. Waislamu, takbir! Katika imezimwa. Katika imezimwa.
Sasa mashwa bado kushuka huyu. Wasema takbiri. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul jaa al-haq wa zahaqa innal batila kana. Hoja zimetolewa sawa sawa, nzito nzito, watu kana bana, watoto wasione, pap, ikazimwa. Leo sasa hivi ingia live ya data hamna kitu, giza. Labda sasa hivi naifungua. Bila kupoteza muda nitamkaribisha mwenyekiti mwenza. Mshaelewa? Dakika 5 5. Usilie bana. Jamaa unataka kulia vipi? 10 10. Kidogo nipite. Saba saba. Tumepata dakika 7 sawa. Usilie kaka. Silimu. Karibu.
Mwenyekiti unanirai ni silimu wakati kusilimu ni inna lillahi, ni msiba hiyo. Ya, asante. Sasa mimi nimerai tu walimu walipokuja dakika yako 7. Sijui kama nimesikia mimi natakana nisilimu. Jamani mimi naogopa. Wacha nisilimu kwa haki tu, sio kuongopea. Karibu.
Haya, kwanza kitu cha kwanza mimi nasikitika kwa sababu mada tuliyoichagua kati ya Waislamu na Wakristo, nani wameahidiwa, nani watakaopata uzima wa milele? Sasa mimi nilikuwa pale namsikiliza Anwari, angalau atoe andiko moja, Waislamu watapata uzima wa milele. Sijapata kile nimepata, amesema Waislamu wataingia peponi. Sasa kuingia peponi, sikilizeni niwafundishe Kiswahili. Peponi ni sehemu wanaoenda, sawa eh? Uzima wa milele ni wale wameenda paradise watapewa. Sikiliza sasa, unaona sasa huyu sasa una shida gani ndugu yangu? Hujui paradise ni peponi? Hiyo ni kitu ya kukufunza. Ende uchukue 23 msomaji.
Naam.
Huyo ananipa kibarua kizito huyu. Paradise ndio peponi. Ukisoma 43 23 43 Luka, ukisoma kwa Kiswahili inaitwa peponi, ukisoma kwa Kiingereza inaitwa paradise.
Paradise.
Sawa eh? Sasa ile kitu tunazungumzia watapata uzima wa milele. Uzima wa milele ni uhai wa milele, hautawahi kufa tena. Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele, uhai wa milele. Kiswahili mjui?
Wanashangaa.
Uhai wa milele, uzima wa milele, ndio maana na ndio tunazungumzia. Sasa nikapata hivi katika Qur'ani 19:71 inasema hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Jehanamu.
Anwari akasema hapana, hawa wanaambiwa hapo ni Wakristo, kwa sababu Wakristo ndio hupiga magoti. Lakini aliposoma Qur'ani hiyo 19:72 akasema, Qur'ani ikasema kuna watu wataachwa huko Jehanamu, alafu wengine wataokolewa kutoka huko Jehanamu. Sasa ukituambia sasa hawa wanaobaki huko Jehanamu umesema ni Wakristo, hawa waliokuwa Jehanamu tena wakatolewa Jehanamu walikuwa akina nani? Mbona hawa watu wanatuchanganya akili? Hiyo ni kitu inaweza kuingia kwa akili ya mtu. Yaani ukweli ni kwamba sababu nzuri ya hiyo aya inasema Waislamu wote watapita Jehanamu. Hiyo ndio hoja. Sasa ile nikasema, sasa tuambieni basi, mnasema mtapita jehanamu, alafu mtatolewa jehanamu muingie paradise. Sasa nikauliza, ni paradise gani hii yenye mnaenda, yenye mnapita jehanamu? Jibuni hapo. Ona hawa. Mimi nikasema, msomaji, nisaidie Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:125 commentary yake.
Naam.
Ninaposoma Biblia nasema Wakristo ni kwa sababu Biblia si Waislamu wanatumia Biblia, ni Wakristo wanatumia. Kwa hivyo wale wanatumia Biblia, Biblia ikiongea inaongea kuhusu wao. Wale wanatumia Qur'ani, Qur'ani ikiongea inaongea kuhusu wao. Sasa Biblia ikisema Wale wameahidiwa uzima wa milele ni wale wanaamini Biblia. Msomaji, soma andiko.
Nipo najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Ehe. Katika watu wa nani?
Yaani Wayahudi na Wakristo.
Na kumbe watu wa Biblia ni nani?
Ni Wayahudi na Wakristo,
Kwa hivyo tukisoma Biblia ni akina nani?
Ni Wayahudi na Wakristo ndio wanaamini.
Sasa nisaidie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:2.
1:2 inasema, na uzima huo ulidhihirika.
Hey, na uzima wa hebu soma 25, 2:25 hapo hapo.
2:25 inasema, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia.
Inasemaje? Sikilizeni, andiko kama hili naomba lipatikane leo. Lipatikane leo kwa huu muhadhara. Wache kuongea mingi. Ongea moja tusituelewe. Soma.
Inasema, na hii ndiyo ahadi tuliyoahidiwa,
Hey, hii ndio ahadi tuliyoahidiwa.
yaani uzima wa milele,
Kwa hivyo wafuasi wa Biblia wameahidiwa nini?
uzima wa milele, wa milele,
Uzima wa lakini Waislamu wanapita wapi?
Jehanamu, motoni, pepo kabisa.
Wakiingia wapi? Wakiingia peponi yenye wanaita. Sasa hiyo peponi yenye wanaita, nisaidie kitabu kinaitwa hapo Raha za Peponi, ukurasa wa 52. Usikie raha za peponi sasa inasemaje? Soma Raha za Peponi na 52 inasemaje?
Ukurasa wa 50. Inasema mtu atapewa nguvu za watu 100 katika uwanja, katika ulaji
Ehe. Na katika ulaji na unywaji na uingiliaji. Sasa Waislamu katika pepo mnasema mumeahidiwa kwenda kupewa wanawake mahurulaini, sio uzima wa milele. Nyinyi mnaenda kupewa mahurulaini, sio uzima wa milele. Mtaenda peponi kupewa wanawake, sio uzima wa milele. Kuna hawa watu si mnapewa mahurulaini ni uzima wa milele?
kabisa,
Wanawake ni uzima wa milele. Wanaenda kupewa waingilia Sisi tumeahidiwa uzima wa Waislamu wanapita jehanamu wakienda wapi?
wanawake 100 wa milele peponi,
Kwenye wameahidiwa nini?
wanawake
Wanawake. Sasa tupeni mahali mmeahidiwa uzima wa milele. Kuna kitu msomaji akasema mwana wa Mariam ndio wanaamini wanapata uzima wa milele.
nipo wa milele.
Yohana 3:16 na 17.
Yohana Injili 3:16
Na 17, changamka na kwa dakika mbili.
inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Inasemaje? Ehe. Ndio. Akatoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali Mungu alimtuma mwana wa Maria.
Mwanawe,
Mungu alituma mwana
mwanawe, mwanawe wa Mungu, Mungu, Mariam, mwanawe Mariam,
wa, yeye alisema mwana wa Mungu alimtuma mwana, au akasema mwana wa. Watu wangapi wanaamini mwana wa Mungu? Hao ndio wana uzima wa milele. Watu wangapi hawaamini mwana wa Mungu? Finali jehannam khalidina fiha abadan.
halidina.
Asante, asante sana Mwalimu Ndasha kwa kuwasilisha hoja kwamba kuamini mwana wa Mungu kuna uzima wa milele. Hiyo peke yake, yaani hiyo ndio hoja tu, maana uzima wa milele ni maisha isipokuwa na kikomo. Asante, nisije nikakuwa mtu ya maneno mengi. Mimi leo mwenyekiti, labda kesho nitapewa mic nilambe na Anuari, ama tukue mwenyekiti wawili wawili hapa. Asante, karibu. Karibisha Anuari.
Bwana unatetemeka kaka. Basi takbir! Alama ya kushinda ndio hii. Jamaa ashika mega anatetemeka. Unakuja changanya ni kaka. Tulia bwana. What's takbir! Maana tumesikia yaliyosemwa. Lakini imekuwa ni 0 out of hamna kitu tumeelewa. Udhibitisho haijatoka sawa sawa. Wapi maandiko wa Kristo peponi au jana? Hakuna andiko kama hii. Isipoteze muda, muda unakimbia kimbia bwana Sheikh. Awacha nimkaribishe Sheikh Salim. Salim ameomba bwana Sheikh hii dakika 7 niachieni nimalize. Sheikh Salim awafundishe bwana.
Kwa hivyo sipewi kwa sababu ni haki yangu, nimeomba, au sio? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni shekhe langu lazima nimtanie, au sio? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inna lillahi
Wa inna ilayhi raji'un.
wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila.
Kana zahuqa.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu aliyenitoa katika Ukristo akanifanya Muislamu, alhamdulillah.
Mtu kufunga suti na tai aje Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndio kazi tuliteniwa. Wewe huwezi kuwa Mkristo mpaka ujue kupiga kelele. Sasa hapa sio Churchill, hapa inataka elimu. Yakulu jalla waala, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wa Kristo watapata uzima wa milele au watakwenda peponi. Tukisema paradise ndiyo pepo. Wanadai Yesu alisulubiwa, hatuamini, lakini kwa niaba hiyo tuchukue tu. Yesu ako msalabani, anamwambia yule mwizi aliyoko katika mkono wake, leo mimi na wewe tutakuwa peponi. Kumbe Yesu alikuwa anaenda peponi na Waislamu wanaenda. Sio mambo ya sarakasi. Mtume Muhammad alitoa katika 46:9, sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa. Anwar akamwambia Mtume Muhammad anasema, hakumaliza aya, isipokuwa ninafuata yale niliyofunuliwa. Yaliyofunuliwa kwa Mtume Muhammad ni kuwa Waislamu watakwenda peponi. Ikapigwa 43:68, ndiyo mada. Naongeza nyingine 39:73, wasika alladhina taqaw rabbahum ila jannati,
Zumra.
watakwenda. Hatuna haja ya kupiga kona kona. Wafuasi, nani alisema Wakristo ndo wanafuata Biblia? Hata watu wa Bangi Rastafari wanasoma Biblia, Waislamu wanasoma Biblia, Wayahudi wanasoma Biblia, ndio Wakristo. Tena anakimbilia kwenye Qur'ani. Sasa kama ulisema sisi Waislamu hatuna mpango, kwa nini unatoa dalili kwenye Qur'ani na maelezo badala ya kutoa kwa Biblia? Wapi Biblia ni ya Wakristo? Nirudi kanisani tena, mimi nina suti safi safi mia na tai na viatu smart. Tena nikifika huko nasema haleluya.
Birika la chai 70
Wewe twende mwalimu. Acheni hiyo, acheni bana. Hakuna mahali wa Kristo. Hivi vitu watu wa Kristo wameitwa miaka kadhaa baada ya Yesu kupaa mbinguni.
inasema mwalimu 39:73, na waliomcha Mola
Ngapi zimebaki nishuke? Na waliomcha Mola wao
wao watapelekwa peponi
watapelekwa peponi
makundi makundi
makundi makundi,
mpaka watakapofika,
mpaka watakapofika wataingia tu pepo imefunguliwa.
wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa, na walinzi wake watawaambia amani juu yenu.
Changamka mwalimu wangu. Ehe, iwe kwenu, assalamu alaikum. Inatosha. Hii ndio hiyo 40 40 Qur'ani. Changamka mwalimu wangu.
40:40 Qurani inasema mwalimu
Ipatikane hata aya moja wa Kristo wameenda peponi ama wameenda, ipatikane hata aya moja, hata kwa gazeti, kwa sababu Kristo ni bandia tu. Christmas urongo, Pasaka urongo, peponi urongo.
40
Wanatumia ujanja ujanja, anachukua nguo mpya anatia viraka. Inna lillahi. Hii haiwezi. Leteni hoja ya kiilmu. Wapi andiko wa Kristo? Neno limetajwa wa Kristo kwa Biblia, wanaenda peponi ama wameahidiwa uzima milele? Maana huo uzima milele ni inna lillahi. Hebu soma hiyo alafu nirekebisha kidogo.
40:40 nasema afanyaye ubaya atalipwa sawa na ile huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke
Ndio afanyaye ubaya ila endelea. Ehe, akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, basi hao wataingia peponi.
ati iko wapi aya kama hii kwa Biblia hali ya kuwa ni Wakristo watapata uzima wa milele? Mmesikia hata aya moja kama hii? Sio sarakasi na ujanja, na kama ni tunachezea watu Churchill, hii si mahali pake. Hapa ni mahali pa serious business. Akasema maisha ya peponi sijui wamehaidiwa hurul ain, kwani peponi si ni raha? Ulipotoa hapa andiko, aliyewacha baba, aliyewacha mama, aliyewacha mtoto, aliyewacha mke atapewa ngapi?
100.
Babako na mamako unaenda kupewa 100, wafanye nini peponi? Kama jamani, hii ni akili. Inna lillahi. Ametua mwenyewe hapa akisema kama mimi ndacha aliyewacha bibi, kama mimi ndacha aliyewacha mashamba, kama mimi ndacha aliyewacha watoto, kama mimi ndacha, atapewa mara 100 na kurithi uzima. Ama sio huyo alisema? Sasa Waislamu wakipata mahurul ain anatusikilia gere, anatusikilia wivu. Shekhe uko raha wa hurul ain wa lahmi twairi. Allah, Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin.
Amin.
Tutakwenda kupata huko. Kwa hivyo mada ilikuwa je, Watapata uzima wa milele. Maanake wakisema uzima wa milele, hii ni lugha ya Wakristo. Kwa Qur'ani ni peponi au paradise au janna. Na sisi Waislamu sio aya moja wala mia, zimetueleza tutakwenda kupata uzima wa milele au paradise au janna. Na Yesu alisema atakuwa peponi. Ama tupatie wapi Yesu alisema? Alafu jamani, wala hata mnanichokesha. Alafu anasema kanisani, kanisa nani alienda? Mtume gani alifundisha? Na kulete mwana wa Mungu nani alifundisha? 3:16 Yohana aliyoitoa. Jamani, hii ni sarakasi, huwezi pata sehemu nyingine. Kitabu hii sio mada, iliandikwa miaka 100 baada ya Yesu kwenda mbinguni, miaka 100, sio mada. Tutakuja kwa hiyo ya vitabu ndio tutagaragazani vizuri. Kwa hivyo mada iliyosimama, nani watapata uzima wa milele au ni nani watakaingia peponi? Qur'ani inatumia neno pepo au janna, paradise, na ndio kila mtu anapigania kwenda paradise. Sisi Waislamu tuna garanti, hatuna wasiwasi. Haya sio moja, lakini kwa Biblia wala Wakristo wanafuata tu sera. Ni kama kusema ni kutumia Ndacha anatumia akili yake kuwafanya Wakristo waingie kwa Biblia. Hata katiba ya Kenya imeshinda Biblia kwa sababu inasema preamble. Preamble inasema the Kenyan Constitution, the people have the sovereignty power. Kenyan people. Wapi imesema Biblia ni ya Wakristo? Unirudishe kanisani sasa. Lakini ni assumption na akili za kutumia, ni rai, haiwezi kwenda hivyo. Hakuna kitu kama hiyo. Waliyekuja kufundisha manabii na mitume tumeelezwa na sisi hatuna shaka. Allah anatuambia katika Suratul Amma, anatuambia inna lilmuttaqina hadaikan. Hebu mwalimu malizia hiyo nishuke. Wale wacha Mungu ndio watakwenda pepo, imeahidiwa na watakwenda kurithi janna. Na hii ndio ilikuwa mada, sikutaka kuingia huko huko. Mada ndo hii, na tukueni wa kweli. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Nyinyi wa Kristo waambieni watu, wacheni kuwashangilia shangilia, wala Sabato wala Jumapili. Tusikwende huko. Wapi andiko? Tupeni andiko. Huwezi kutumbia assumption kuwapeleka watu kwenye uzima wa milele wakati hakuna andiko linasema. Neno wa Kristo linatajwa katika kitabu cha Matendo sura ya 11. Paulo, watu wengi wakaitwa na wapagani wa Kristo. Mungu hajawaita, Yesu hajawaita. Sisi Waislamu tumeitwa. Twende mwalimu.
Inasema 78:31, bila shaka wanaomcha Mwenyezi Mungu wamewekwa mambo ya kuonyesha kufuzu kwao, mabustani na mizabibu.
Ndio. Asante. Inatosha.
Kwa utaratibu tu inshallah. Naona dakika yako saba imekwisha, lakini dakika 2 unaongezewa. Uliza swali huyu bwana kisha aje ajibu dakika 5.
Niongezee swali. Niulize swali ama? Aya. Niulize swali. Swali ni nyepesi tu na sitaki kizungumkuti, sitaki ujanja. Maana ukipatikana ujanja ndio sisi Waislamu tunaenda kutangaza la ilaha na watu watumie akili, hakuna ujanja. Wapi andiko linasema Wakristo watarithi uzima wa milele? Jamani, hapa kuna kazi. Usije kutuambia yeye waliahidiwa sijui Petro sijui nyaraka. Wapi Yesu aliwaahidi akasema nyinyi Wakristo mtapata uzima wa milele, nyinyi Wakristo, kama vile alivyosema Mathayo. Mwalimu, Mathayo 24:24
Mathayo 24:24 inasema hivi, wacha nifike dua.
24. Ndio, changamka mwalimu wangu. Swali nimeshauliza, wapi andiko Yesu alisema Wakristo watapata uzima?
Mathayo 24
Lipatikane leo nirudi kanisani. Na mimi nimetangaza watu, hamna neno kwa mtandao. Nina suti moja moja 100 tena safi. Nikivaa ndacha hata wewe mwenyewe utaniheshimu. Suti zilizoenda shule. Viatu ukiangalia inaangalia hivi kama Januari, yani sina njaa. Twende mwalimu.
24:24 kitabu cha Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa urongo
Kwa maana huu ni utabiri, watatokea makristo wa urongo
na manabii wa urongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walioteuliwa.
na manabii wa urongo na maajabu wa yamkini. Haya, nirudie tena tatu hapo hapo. Mwalimu niambie, sikisha na shuka 23:3 mpaka 4. Changamka mwalimu.
23:3 inasema,
24:3.
24:3 inasema,
Hii ndio maneno tunapata kwa Biblia.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika milima ya Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake wakamwendea kwa siri, kwa faraga.
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndio.
Nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ehe, wa dunia. Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akaambia, angalieni mtu asiwadanganye
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi,
wakisema ni Kristo, nao hata
hata yamkini walioteuliwa.
walio. Swali langu ndogo, wapi Yesu amesema Wakristo watapata uzima? Kanisani na ngoja nirudi. Sio Waislamu wangapi mtanisindikisha huko? Unajua ni sadaka tu tunachukua. Asalamu alaikum.
Oh, karibu wote haya. Njoo njoo.
Haya, asante. Naona nani Ndeda unapenda mai. Afadhali ungeachilia tu Anwar ya kuja kwa sababu wewe ni inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Sasa wewe ndio msiba. Wewe kaa tu chini mwenyekiti. Unajua wakati ulikuwa umesimama nimesimama tu, ni wakati wangu. Kwanza muda wako mwalimu wako ametumia dakika 3. Sasa nikimpa huyu dakika 3 hizo naona hapa itachemuka, hatutaki. Sasa mwalimu Ndeda, ukuwa na nidhamu kidogo, tumia lugha sanifu. Tumia karibu tu, jifunze. Mambo ya kuja kwa katika Kristo hatutaki wewe kabisa. Kwa sababu ile hasira uko nayo unaweza kupiga hata risasi nikiwa kanisani. Maneno yangu lakini asante mwalimu Ndeda, rafiki yangu, lakini nataka nimkaribishe mwalimu Ndacha. Nimesikia hakuna andiko hata moja. Yaani mimi nashangaa. Yaani Waislamu kama ni Waislamu basi mtabatizwa mmoja tukianza na Anwari Ndeda, karibu.
Aya, kwanza huyu Deda nafikiri amechemka, na kwa kuchemka kwake hata nadhani ya kwamba alichomoka tu akaamka bila hata kukubaliana na mwenzake. Na alipokuja, kitu cha kwanza alikuja akazama kwenye matope, na swali yenye ameuliza naomba nijibu, alafu nimtengeneze mahali amekosea. Msomaji, Deda anauliza kama kuna mahali wa Kristo watapata uzima wa milele.
Nipo.
Yesu anasema, sikiliza.
Naam.
Yesu anasema, si ndio? Sasa wewe ni kama mtu wa fujo. Kwani anasema nini? Si ni hivyo, anasema tu hivyo. Wapi Yesu anasema, si ndio? Sasa ni nini ingine? Wapi Yesu anasema, si ndio? Kwanza nimuulize Yesu, hawa Wakristo ni akina nani? Alafu aseme watapata uzima wa milele. Saa hii tu 9:41 Marko. Hapo hakuna swali ameuliza.
9:41 inasema, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Inasemaje? Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, yoyote atakaye wanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
nyinyi ni watu wa.
Kristo
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu ni Wakristo, ni watu wa Kristo.
kabisa, Kristo.
Sawa kabisa. Sasa mimi nadhani ya kwamba labda muwe hamuelewi Kiswahili, hiyo iwe ndio shida.
Unajua
Unajua Msomali ukimwambia aseme polisi, anasema pilisi. Unaona, hiyo ndio shida. Sasa sikiliza, tulieni. Sasa Yesu amesema atakaye wanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Kristo kabisa.
Si ni hivyo? Si ndivyo Yesu amesema?
Naam.
Nyinyi ni watu wa Kristo, si ndio? Sasa hawa wa Kristo sasa si ni wanafunzi wake?
Kabisa.
Sasa nisaidie 19:29 kitabu cha Mathayo. Sasa nimuulize Yesu, wa Kristo unasema watapata uzima wa milele? Soma usikie.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu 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 atapokea mara 100
Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Kwa ajili ya jina, kwa ajili ya jina, maliza. Atapokea mara 100.
na kurithi uzima wa milele.
Kwa hivyo Yesu anasema watu wote ambaye wataacha vyote kwa ajili yake watapata mara 100, alafu warithi nini?
Mara 100 uzima wa milele, jina lake.
Kwa ajili ya basi. Hao ni Wakristo. Sasa nisaidie Galatia 3:29. Sasa hii inaitwa kachumbari.
Hiyo ni kachumbari, nishawapa kachumbari. Jibu nimewapa, hiyo ni kachumbari. Soma tusikie.
Na kama nyinyi ni Wakristo, Wakristo,
Ati kama nyinyi ni basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu Na warithi sawasawa na ahadi.
na nini? Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nini?
Wa Ibrahimu Wa ahadi.
Na warithi wa ahadi. Kwa hivyo mahali Ibrahimu atakuwa, Wakristo watakuwa.
Watakuwepo.
Sasa tuulize Biblia, Wakristo watakuwa pamoja na Ibrahimu?
Na Ibrahimu.
Nisaidie 11:8 Mathayo.
8:11 Mathayo.
8:11 Mathayo inasemaje?
inasema, 8:11 inasema, nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu
Nami nawaambia ndio, pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa nini?
na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, Wa mbinguni.
Na kama nyinyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa na Ibrahimu atakuwa katika ufalme Nani wanarithi ahadi za Ibrahimu?
Wakristo, Ibrahimu, wa mbinguni. Wakristo.
Wakristo. Na Yesu naye amesema Wakristo watapata mara na kurithi uzima Inatosha.
100 wa milele.
Sasa mimi naomba sasa nirudi katika aya Qur'ani 19:71. Katika Qur'ani 19:71 inasema Waislamu, nisiseme inasema Waislamu, inasema hakuna yoyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu. Sasa mimi hoja yangu nikajenga, Waislamu wanapita jehanamu, wanaingia peponi. Katika peponi wanapewa wanawake mahuraini. Nikasema uzima wa milele ndiyo kile ambaye tunapewa sisi tukiingia paradise. Tukiingia paradise tunapewa uzima wa milele. Waislamu wakiingia paradise wanapewa wanawake. Nisaidie Qur'ani 15:91.
Qur'ani 15:91 inasema 91.
91 Inasemaje? Nishajibu swali. Yesu asema wafuasi wake watapata mara 100 na kupata uzima wa milele. Inasemaje?
Inasema ambao wameifanya
Kwa 47:19. 47:15.
47:15.
Mfano wa pepo.
47:15 inasema mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi:
Wacha Mungu, Waislamu pepo yenu itakuwa hivi,
imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, ulevi.
ndio, na mito ya Kwa hivyo Waislamu watakuwa na mito ya ulevi katika pepo yao Kwa hivyo pepo ya Waislamu hakuna uzima wa milele, ni ulevi
Ya ulevi kabisa. wa milele, na wanawake.
Hiyo kwanza muelewe. Haya, dakika 2 za kuuliza swali. Kwanza imeeleweka, pepo ya Waislamu mahurulaini na kulewa.
Hiyo pepo mimi siingi.
Hiyo ni balaa. Tena unapewa wanawake 72 wako na macho makubwa kama mayai ya puni. Msomaji, nisaidie Qur'ani 19:72.
nipo, 19 72.
72 ni ulio swali. Yani unapewa mwanamke mwenye macho makubwa tena 72 na mmoja unalala na yeye miaka milioni 800 na wengine 71 wanagoja.
Hatari sana.
Soma hiyo.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawacha wadhalimu humo wamepiga magoti.
Sasa swali, katika Qur'ani 19:71 imesema hakuna yeyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu. Hiyo ni 71. 72 nasema tutawaokoa wacha Mungu na tuwaache wadhalimu humo. Swali, hawa wacha Mungu waliokuwa jehanamu walikuwa wa dini gani?
Wenye wale sitaki kuongeza mwenyekiti. Mimi hiyo swali imeenda shule. Isikaweke kabardika, usiweke, usibandike tafadhali. Unasikia?
Usibandike. Imeshakuwa kashabandika. Aya. Swala ameuliza tu. Wacha nimkaribishe Sheikh Salim bila kupoteza muda. Hii swali hata wallahi mtoto mdogo tukimsomesha atajibu tu. Ni aibu kumsomesha Salim. Swali hata mtoto mdogo akipewa anajibu, lakini mfahamishe kwa faida ya Wakristo wengine. Una dakika 5 kujibu, 2 yako kuuliza maswali.
Hata sitauliza. Waislamu kwanza takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Anasema ametoa aya, Waislamu watakwenda wapi?
Huko peponi wamehaidiwa kuna mito ya ulevi na matunda na kila namna. Sasa hiyo ndo amekubali, lakini sasa anashangaa kwa nini kuwe na mito ya ulevi. Tumuulize Yesu, je, huko ni kweli? 26:29 Mathayo. Asante sana kwa kukubali Waislamu wanaenda peponi. Alhamdulillah. Sasa ingine ametiatia viraka tu, yaani ameshakiri kweli kuna pepo ya Waislamu ina mahurul aini wenye macho makubwa, na huyu akasema hawezi ingia. Sasa washirikina wataingiaje peponi? Wewe mtu unasema Yesu Mungu najis, na Mungu ameshasema innamal mushrikuna najas. Wewe uendaje peponi? Wewe utakwenda motoni tena, wewe utakuwa unaburutiwa na uso wewe. Wewe ngoja tu, unafikiri kuna cheka hapa. Maliza mwalimu, nishuke, hakuna kitu.
Inasema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu
Ndio. Ehe. Ehe. Mpaka nanyi ehe. Jamani, huu Wakristo wamesema wao pepo yao au uzima wao wa milele hakuna nini? Hakuna ulevi. Na Yesu anasema atakunywa na sisi katika ufalme.
mbinguni.
Ama hilo uliokuwa hujaelewa?
Hajaona.
Ama hajaelewa mzabibu ni nini? Mwanzo 9:20 hajaelewa mzabibu ni nini? Waislamu takbir. Nikatoa aya, Yesu anamwambia yule mwizi aliyoko mkono wake wa kulia, utakuwa nami leo wapi? Peponi. Na amehakikisha Waislamu wanaenda peponi, Yesu anaenda peponi, na Yesu anathibitisha kutakuwa na divai, mvinyo, kileo, lakini kisichoharibu akili, fresh, kunywa ladha tamu. Allahumma jalna minhum ya rabbil alamin.
Amin.
Twende mwalimu.
Inasema 9:20, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa, akafanya nini?
akapanda mizabibu, akanywa akanywa divai, akalewa
Na Yesu anasema atakunywa divai ile mpya wapi?
mbinguni.
Wewe huko uendi, ngoja wewe unaenda kunywa miza 10 na chai jehanamu.
Amin.
Waislamu takbiri. Akasema Ibrahimu eti wa Kristo. Wa Galatia, nimeuliza swali ndogo lisilokuwa hata na msingi mkubwa. Wapi Yesu anasema Wakristo watapata uzima wa? Kwa sababu si Yesu ndio mwalimu. Kama Yesu alifundisha Ukristo na wafuasi wake ni Wakristo, anaogopa kutuambia Wakristo wataenda peponi, watapata uzima wa milele. Akakuja kumsingizia Galatia tena, inasema enyi wa Galatia msiyekuwa na akili, nani aliwaroga? Anamsingizia Ibrahimu, na Mungu ameweka wazi katika Qur'ani, ma kana Ibrahiman yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Hakuna mahali Ibrahimu aliabudu Yesu au anamwabudu Yesu, anasema Mungu ni tatu kama sadagesi. Kwa hivyo waende uzima wa milele. Wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Iko wapi andiko Ibrahimu alisema Yesu ni mwana wa Mungu, akasema Yesu ni Mungu? Wallahi thumma wallahi, narudi kanisani tena, nakuja na tractor. Hakuna kitu kama hiyo jamani. Huu ndio nikasema Ukristo, samahani kwa kutumia hii, ni ukarubandika. Wanajitengenezea kitu kwa assumption. Hii ndio unasikia kuvuta bangi au kula jaba, stories za jaba. There is nothing like that. Hakuna mahali wa Kristo wametajwa. Sisi Waislamu tunashukuru. Mwalimu, 40 40 nimalize hapo.
40 40 Qur'an nasema
Wacheni kuleta sijui Galatia, sijui nini. Hizi ni mambo za kutungwa, vitu zilizotungwa. Yesu hajafundisha Wakristo ni wana wa Ibrahimu watalipi, hakuna. Wala Yesu hajafundisha Wakristo. Akaenda kwa Mariko 9:41, kwa sababu nyinyi ni watu wa Kristo, nyinyi ni watu wa Kristo. You are the people of Ruto.
Kristo.
Mnakuwa Maruto. Hii ni lugha gani huyu jamaa anaongea?
Kiswahili shida labda.
Ako sawa huyu kweli? Ama tai imekunyonga? Jaribu kuachilia hivi. Lakini rafiki yangu, ndacha rafiki yangu sana. Jamani, hii yangu tu mimi natacha msingilie. Mwalimu maliza 40 40 Qur'an.
40 40 Qur'an nasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukuwe humo bila hesabu.
Alafu nijibu swali. Afanyaye ubaya. Ehe. Ndio. Ndio. Ni Muislamu. Ndio. Na sisi Mtume akatuambia almuslimu akhu.
Muslim.
Kwa hivyo Mtume ni Muislamu na akatufundisha sisi Waislamu. Akauliza swali katika 19 aya yake ya 71, nenda huko. Na ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika hadithi, anasema sirat, njia ya kwenda peponi iko juu ya nini? Ya Jehannam. Kwa hivyo wale watu wazuri wanapopita katika ile sirat, Unajua sasa huyu anashangaa, huyu Ndacha ametokana na babake na mamake, sehemu mbili kunatokea mkojo na chafu na damu. Anashangaa vitu, kitu kizuri kitoke katika kitu kibaya. Sasa ile jehanamu iko chini inawaka na sirati iko juu yake. Wale wacha Mungu watapita kwa upepo na nuru, wataenda. Wanafiki na makafiri wakijaribu kupita katika sirati wanaanguka jehanamu. Waislamu takbir. Hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe huyo sirati iko, unapitia sirati na jehanamu iko chini. Ndio ukweli wa maneno. Hakuna kitu ya kupiga lumba lumba hapa hivi, hakuna. Twende mwalimu.
Nasema 19:71, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu,
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
na ni wajibu wa Mola wako walioshahukumiwa.
Subiri, kuna kuifikia na kuna kuingia. Hakuna yeyote, kwa sababu sirat, njia ya kwenda peponi, chini yake ni jehanamu, unapita. Ni sawa sawa. Acha nitoe mfano jamani, unaweza kufika kwenda Mombasa uende Likoni na hujapita baharini. Jamani, si unapanda feri ndio unaenda ng'ambo? Kwa hivyo wewe umeingia baharini? Jamani, ni kama hiyo feri unapanda inapita juu, unaenda ng'ambo hiyo ingine, maji iko hapo, sawa sawa na janna. Nafikiri nimeshajibu na nimeeleweka, na kila mmoja ataifikia katika mwanadamu. Kisha Mwenyezi Mungu ataweka Waislamu kwenye feri, awache migaladha, wanaingia ndani ya bahari, ndani ya jehanamu, wachomeke humo milele. Anaudhu billahi min dhalik. Mwalimu soma, nafikiri nishajibu, nishamaliza jamani. Nimejibu sijajibu? Nimejibu sijajibu? Swali nimeshajibu na nimemaliza. Dakika ngapi bado? Siulizi hata swali saba zote tano. Aya, nitamwachia mwalimu mwingine. Waislamu takbiri. Unataka kumuuliza swali? Njoo kwa mwenyekiti. Njoo hapa kwa mwenyekiti. Aya, njoo kwa mwenyekiti. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu, kuna program hapa ambaye tunaona tunaelekea misimu ya Krismasi, na hii misimu ya Krismasi ndio watu wanaingia ushago. Anwar amenipa habari, na kwanza jazakumullahu khair, kuna Muislamu mmoja alinunua hapa spika mbili zingine kama hizi mpya, Waislamu mpya, hazijafunguliwa, ziko kwenye box, ambazo zinatakikana kufanya hii kazi ya dawa. Na tunaomba Waislamu, kwa sababu kuna pickup yetu moja double cabin tunakuwa tunafanyia dawa, tutawaambia kesho ama kesho kutwa tunataka tuongeze spika zingine ngapi? Spika zingine ngapi? Mbili zinafungwa pande hii, mbili zinafungwa hii, watu wanaingia vijijini huko ndo wanawakuta message ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ifike Waislamu. Hii ndio kazi Waislamu, tunadharau hii kazi, lakini kuna umuhimu sana. Na kuna budget hapa ambayo mwalimu ameniambia lazima tupate takriban kama 100,000 hivi. Tunajua leo haiwezekani, lakini kwenu Waislamu, naombeni Waislamu watatu liajila. Inye mmeona Anwar, mnaona vile iko hapa. Huyu anamuogopa Anwar, mwenzake alikimbia. Huyu Ndacha anajua na hajawekewa Yehova matatani. Akiwekewa Yehova matatani, najua kesho atakuja na shati na suruali, atafunga tai. Waislamu takbiri. Naomba Waislamu watatu wenye mapenzi tu na hii dini kuliko kwenda lukumba lukumba, naomba mtupe shilingi 10,000 10,000 tujazie kwenye msafara wa Anwar. Hizo zimebaki tutajazia kesho na kesho kutwa. Tusemeni inshallah. Ama kama kuna Muislamu mmoja anasema anaweza kutoa zote, hiyo 100,000 ni kama dola 800 hivi. Yote inshallah ainue mkono, tumfanyie dua, tukae chini. Nani Muislamu inshallah? Kama hayuko Waislamu basi tushirikianeni, tushirikianeni. Kuna mtu anaweza toa 10,000 inshallah kwa ajili ya dawa. Dawa hapa tunataka 100,000 kwa hizi siku, ili kutakuwa na msafara ya kufika huku vijijini kwa ajili ya kutangaza la ilaha. Jamani, hiyo kitu tunaitisha na la ilaha illa gani na thamani? Kati ya la ilaha illa na fulusi kitu gani ya thamani? La ilaha illa Allah. Hawa Waislamu tujitoleeni, tuko hapa wengi, hata tukisema ngapi shekhi wangu? Taban kun Waislamu takbir. Waislamu takbir. Tumepata ndugu yetu moja. Hata hiyo ni kitu tunaweza kuchanga. Tukisema hapa Waislamu mujahidina watoe kila mtu shilingi 1,000 moja, haijai hiyo pesa leo? Inajaa haijai? Inajaa haijai Waislamu? Naomba Waislamu, mtu wa kwanza amepatikana, shekhi wangu, ndugu yetu huyo hapa. Taban kun. Nani atatupatia mwingine 10,000? Nani mwingine atatupa kwa ajili ya Allah? Nani atatupa? Waislamu sasa tufanye hivi. Kama hakuna badala ya kuchelewa na dakika 2 peke yake.
Tushindane. Nataka Muislamu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hata ikiwezekana wafike 100, shilingi 1000 moja kwa ajili ya idawa. Nani atanianzia? Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Shekhe wangu. Shekhe wangu naambia ukae chini, kaa chini. Nani atanianzia? Barakallahu fikum. Wa kwanza, nani wa pili? Waislamu tushindaneni. Hii ndio kazi muhimu. Wa pili, wa tatu. Anwar, ichukulie kwa ndugu yangu. Mpe namba ya simu 0722. Nipe wa pili huyu. Nani wa tatu? Waislamu tumalize hiyo. Tumalize baraka, nipe na barakallahu fikum. Ningie watatu huyu, wa nne 0.
Wakristo kazi yao ni kuweka viraka, na hii swali nataka kumwekea Ndacha na hiyo viraka yake tuone kama atajibu. Kwanza, Yesu katika Mathayo 11:29 amesema tujifunze kwake yeye na tujitie nira yake. Yohana 8:31 anasema, enyi Wayahudi, ikiwa nyinyi mtakuwa katika mafundisho yangu mimi, mtakuwa wanafunzi wangu wa kweli. Yohana 18:20 amesema, nimekuwa katika ulimwengu nikifundisha waziwazi. Mada ile imewekwa hapa ni uzima wa milele. Bwana Ndacha anasema uzima wa milele si pepo, kulingana na si paradiso. Ili akuwe mkweli kwa hiyo maneno yake, adhibitishe kutoka kwa Yesu. Anasema si katakata kona, uzima wa milele si paradiso, si peponi, ni afya vile amesema, ama uhai wa maisha, kulingana vile nimemsikia akiongea. Akithibitisha hiyo, tutajua ako kweli. Akikosa, Ukristo tuwachane nayo, mandugu zetu waachane nao, waingie katika Uislamu wapate neema.
Mashallah, hiyo swali ni swali la kisomi kabisa, ni swala la kisomi kabisa. Nataka mtu ambaye amesoma theolojia na utajibu swali kwamba bana, amesema bwana kwamba kuna tofauti ya paradiso na uzima milele. Kuna tofauti ya pepo na uzima milele. Sasa wapi andiko linasema kwamba uzima milele si pepo? Ndio swali ameuliza, sivyo? Haya. Amesema ni afya. Haya. Atoe maandiko.
Ati alisema si afya milele. Inaonekana ulichelewa. Ungekuja mapema ungesikiliza hoja zilizoanza. Ungekuja mapema lakini si mwalimu wako hapa. Simuuliza Ndacha. Simuuliza Ndacha wewe. Haya, wacha nimkaribishe Ndacha. Huyu bwana anataka umjibu abatizwe. Huyu akibijibiwa huyu saa hii tu maji baridi, kwa sababu saa hii ni joto. Imewekwa pilipili kidogo. Usije ukaritadi tena.
Aya, kwanza kitu cha kwanza ndugu yetu amekariri maandiko ya Biblia. Nashukuru maana hajaweza kukariri Qur'ani. Amekariri aya za Biblia. Alafu anasema tena najivunia kuwa Muislamu. Umejivunia Muislamu na kichwa imejaa aya za Biblia. Sasa naomba msomaji unisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 27.
Naam.
Unajua kuna kitu moja unatakikana kwanza uelewe Kiswahili, kwanza uelewe. Usipoelewa hata Kiswahili, hata maandiko menyewe yatakupiga chenga, brother. Soma tusikie.
21:27.
Ehe.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Sasa sikiliza, kuna mahali ambapo wanaingia, hakuna chochote kitakachoingia hapo. Sasa hapo huko ni mbinguni, hakuna atakayeingia mbinguni. Ehe.
wala yeye afanyaye machukizo
Yoyote anayefanya machukizo hataingia, na uongo hataingia,
na uongo, bali wale walioandikwa
isipokuwa wale walioandikwa
katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sikiliza sasa. Sasa kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sikiliza. Sasa kuna mahali wanaingia, kuna sehemu wanaingia, na wale wanaingia wameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tuelewane. Sasa nisaidie kitabu cha Yohana 5:26. Sasa nikuonyeshe tofauti. Kuna sehemu na kuna kitu unayopewa. Ukiingia kwa sehemu hiyo utapewa hicho kitu. Hicho kitu unapewa ni uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Soma usikie.
26 nasema
5:26, 26.
5:26 sema, maana kama vile Baba alivyo na uzima wa nafsini mwake,
Kama vile Baba Mungu alivyo na uzima nafsini mwake.
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Si unaona? Kwa hivyo Baba amempa mwana uzima nafsini mwake. Sasa hiyo nataka kuniambia hiyo na uzima amepewa ni kwenda mbinguni. Amepewa uhai wa milele kama ulivyo Baba.
Baba amempa mwana uzima. Sasa naye mwana anatupa uzima aliyopewa na Baba. 17:2 Yohana.
17:2 inasema, Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yohana Injili ndio. Inasemaje? Maliza. Kwa hivyo Baba amempa mwana, naye mwana wale aliyopewa anawapa aliyopewa na nani?
Uzima, uzima wa milele Na Baba
Kwa hivyo Baba ana uzima wa mwana ana uzima wa na wale ambao wanamwamini Yesu wanapewa uzima wa Kwa hivyo hawatakufa wote milele Lakini wale ambao wataingia jehanamu watapata mauti ya milele, watakufa milele.
wa milele, wa milele, wa milele kabisa.
Wale wataenda mbinguni watakuwa hai milele. Sasa hiyo Kiswahili peke yake hujui na unauliza swali kama hiyo eh? Sasa tofauti sasa, msomaji, 20:43 23, kama kuna Biblia ya Kiingereza huko naye 23:43 Luka, nikuonyeshe peponi ni paradise.
Nipo.
Sasa katika paradise ya Waislamu watapewa mahurulaini, watapewa ulevi, lakini Wakristo katika paradise yao watapewa uzima wa milele. Kwa hivyo zawadi tutapewa sisi ni uzima wa milele, tutakuwa kama malaika, hatutakufa milele. Lakini nyinyi mtaenda kuoa na mtaenda kulewa huko peponi. Ona hawasikii. Si ni mimi nimetoa andiko hapo? Mnarusha mikono ya nini? Katika pepo yenu kuna wanawake mahuraini. Kwani mnaenda kuwafanya nini? Si mnaenda kuwaoa? Katika pepo yenu kuna ulevi. Kwani mnaenda kufanya nini? Si ni kulewa? Sasa hawa tena mnarusha mikono. Kwa pepo yenu mtalewa, kwa pepo yenu mtaoa. Lakini katika pepo ya Yesu, msomaji, 22:30 Mathayo, Yesu anasema katika ufalme wa Mungu hakuna kuoa wala kuolewa, tutakuwa kama malaika.
Naam.
Soma usikie.
22
29 Mathayo.
29.
Changamka haraka, dakika zinaisha.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko, kwa kuwa wala uweza wa Mungu.
Maliza. Maliza.
Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Katika kiama hawaoi wala hawaolewi, Kwa hivyo tukienda mbinguni tunakuwa hata kama malaika wanaoa, lakini Waislamu wakienda watafanyaje?
Malaika. Hapana, watapewa wake
Kwa pepo yenu mnaoa na mnalewa, yetu tunapewa uzima wa milele, tunakuwa kama malaika, hatukufi. Jibu yake cash bila deni.
kabisa.
Niko na dakika mbili za kuuliza swali. Sasa nisaidie Qurani 45 49 15. Sikiliza swali. Kwa swali yako hukujibu, wewe ulikuja hapa kukula maneno. Unajua hapo ni kama vile wanapita kwa bahari wakienda pande ile. Kwa hivyo tutapita, ulitoa hiyo wapi? Tutasoma akili yako. Alafu sasa amejibu, anajibu na akili. Kuna mahali amesoma ati wanapita highway. Yaani mnapita jehanamu, ati mnapita ile aliita aje?
Ati wanapita juu, ati wanapita juu.
Feri, ati kuna feri. Mnapita na feri. Soma hiyo.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji isiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake na mito ya ulevi.
Inasemaje? Ndio. Maliza. Isiyovunda. Maliza. Subiri. Kumbe kuna ule 5:90 Qur'ani.
Ulevi.
Swali yako iko imeingia. Changamka haraka haraka, dakika mbili.
Qur'ani 5:90 inasema, Qur'ani 5:90 imeishika, inasema 5:90 90 inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishale ya kupiga ramli.
90. Ndio. Changamka. Waislamu, ulevi na kamari, asiye yote hayo. Changamka.
Inasema yote hayo ni uchafu na katika kazi za shetani,
Ni nini? Na kwa hivyo ulevi ni kazi ya na pepo ya Waislamu.
ya shetani
Kuna Waislamu, ulevi wa shetani unafanyaje kwa pepo yenu?
ulevi.
Kaa tu chini, nitakupatia mic. Jamani, mbona wasiwasi mwingi? Sasa.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.